Naomba nitumie nafasi hii kutangaza sasa surprise ya leo. Jana usiku, juzi usiku, tangu tufanye press ya juzi ya kutangaza mauzo ya uzinduzi wa jezi za Simba, tumepata maombi mengi kutoka kwa watu. Watu wanataka jezi. Jana usiku nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Simba Athumani Machupa, yuko Sweden. Anasema jezi lini? Maombi kwa viongozi, maombi kwenye matawi, maombi kila sehemu, watu wanataka kupata jezi za Simba haraka inavyowezekana. Demand imekuwa kubwa. Na kwa niaba ya uongozi niseme tumehemewa. Tumehemewa, mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sasa hivi natangaza kwamba jezi za Simba zinapatikana kuanzia saa hivi ninavyotangaza huu mkutano. Katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, ukienda sasa hivi unapata jezi yako ya Simba unainunua. Sasa hivi ninavyozungumza, nchi nzima jezi ya Simba inapatikana. Tumeona washabiki wa Simba wana hamu na jezi yao, wanaona huko mbele, huko Jumamosi ni mbali. Kwa hiyo kesho matukio ya uzinduzi yataendelea kama kawaida na maelezo yote kuhusu jezi, kuhusu security features, kuhusu nini maana hizi jezi na mambo mengine kuhusu jezi zetu. Lakini kwa maana ya watu kuvaa jezi zao, uongozi umeona hauwezi tena kusubiri au kuzuia hii pressure ambayo washabiki wa Simba wana hamu na jezi zao za msimu unaokuja. Kwa hiyo jezi za Simba zinapatikana leo hii. Anayetaka jezi zote kama tulivyosema, aina zote zinapatikana kwenye maduka ambayo tumeyatangaza. Uzinduzi wa kesho utafanyika katika namna ambayo tumeipanga. Utakuwa uzinduzi ambao tumeweka tofauti. Sidhani kama kuna timu nyingine hapa Tanzania imewahi kuzindua kwa utaratibu wa kesho, lakini Simba pamoja na wenzetu wa Vunja Bei tumeweka utaratibu wa uzinduzi ambao utaendana na hadhi ya Simba ya sasa kimataifa. Kwa hiyo taarifa zote kuhusu uzinduzi tutaendelea kuzitoa kuanzia leo baadaye, lakini sasa hivi wale wanaotaka wanaweza kupata jezi kupitia kwenye maduka Vunja Bei, na wale ambao wanataka kutumiwa jezi kupitia Simba App, unaweza kununua jezi ya Simba kupitia Simba App na ukapata jezi yako ambayo unaitaka. La kwanza, hili swala la kuvuja, kwanza umeuliza swali zuri sana. Swala la jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja. Jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu alivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za mfanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunataka tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, ila ninachojua mimi binafsi nikitoka hapa sasa hivi nakwenda kwa Vunja Bei, nachukua jezi yangu ya Simba naondoka nayo. Na kama jezi watu wanapenda Simba yao, watu wa Simba watanunua jezi yao, watavaa jezi yao, iwe vujishwa na nani na nani, wala au imevuja Au haijavuja. Kwa hiyo mimi ningependa waandishi wa habari tu focus sasa hivi kwenye nguvu zetu, kusema kweli, kukemea tabia hizi za kuvujisha jezi. Lakini tukianza sisi ku encourage hizi habari sijui ambazo mimi nasema hazina maana za kuhujumu, za kufanyaje, mpira utapata shida. Kwa sababu imagine ukimhujumu mfanyabiashara ameweka bilioni 2, bilioni 3, akapata hasara, akaamua kuanzia mwakani aweke bilioni 500, sio biashara ilipi. Anayefaidika ni nani? Watu wanakosa ajira, mpira unashuka, timu zinakuwa mbovu, hatuwezi kusajili, tunarudi kule kule tunasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Kwa hiyo nadhani hii story ya sijui kuvujisha kufanyaje, nadhani story ambayo tunatakiwa tuikatae. Kwenye biashara, biashara yoyote kile, hakuna kitu kinaitwa utaratibu wa kawaida kwenye biashara. Biashara unafanya biashara kutokana na situation. Actually kwenye biashara mtu ambaye anaweza akafanya kitu kisicho cha kawaida ndo ana uwezo wa kupiga hatua kuliko mtu ambaye anafanya vitu vya kawaida. Kwenye uwe swala la jezi, huyu mwekezaji ambaye tunaye sasa hivi leo ameamua kufanya jambo lisilo la kawaida kwa kuanza kwanza kuuza jezi na kufanya launch. Hiyo ni decision yake kibiashara, na Fred Vunjabei ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa kibiashara, amefika alipofika kwa sababu anajua biashara na amefanya hivi alichokifanya kwa sababu anaona kitampa faida kwenye biashara zake. Lakini kuhusu hatua, tutachukua hatua gani? Simba na Vunjabei tuna uhusiano unaofuatao. Sisi tunacheza uwanjani, Vunjabei anachukua biashara ya jezi. Kwa hiyo mimi kama afisa habari wa Simba siwezi kuzungumza hatua utakazochukua kwenye masuala ya mambo kama hayo. Nadhani hilo swali linamfaa ambaye anafanya hiyo biashara ya jezi. Sisi Simba kazi yetu ni kuambia watu wetu wahakikishe wananunua hizi jezi kwa wingi ili kuweza kuwazodoa watu ambao wana nia mbaya na klabu yetu. Bei ya jezi kwanza jambo la muhimu kuliko yote, jezi kama unavyoona ziko za quality tofauti, lakini kuna jezi kuanzia shilingi 25,000 mpaka 35. Jezi za Simba zinauzwa sehemu moja tu, kwenye maduka ya Vunjabei. Huu uzinduzi wa leo. Kwa hiyo hakuna swala la kusema jezi yetu hatuifahamu. La kwanza kwamba jezi zinauzwa sehemu moja, na ukienda kwenye maduka ya Vunjabei utapata hiyo jezi, au ukitumia Simba app kununua jezi utapewa jezi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hakuna swala la confusion katika biashara ya jezi. Kama nilivyokuambia, timu ya Chelsea inamilikiwa na Roman Abramovich, tajiri. System yake ya kuangalia kila kitu imekaa vizuri. Yaani anaendesha ofisi ya Chelsea kama KGB. Lakini msimu huu jezi imevuja ya Chelsea. Kwa hiyo swala jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Yaani unaweza kufanya kila kitu. Kwa mfano naweza kukupa mfano mmoja. Unaweza kuwa umekaa na mtu umempa majukumu ya inaweza kuwa hujuma, sawa. Inaweza kuwa hujuma, lakini inaweza kuwa umekaa na mtu ana mfanyakazi, kachukua picha, anapenda hiyo timu, kaichukua kakutumia wewe rafiki yake kwa bwana, jezi za mwaka huu kali, kwa sababu yeye kichwani kwake hana responsibility, yani haoni kwamba anatakiwa kulinda kile kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa kosa la makusudi, inaweza kuwa kosa la bahati mbaya, lakini sio kitu ambacho katika dunia ya sasa kusema unaweza ukazuia kitu kisitokee haipo. Lakini jambo la msingi kuliko yote, ni kwamba hakuna washabiki wa mpira duniani wana timu nzuri, wanataka jezi yao, wakawa wakachanganywa na mtu ambaye amesema taarifa, ametoa jezi, amesema hizi ndio jezi zimevuja. Kwanza kama nzuri, huyo mtu anaweza kushangaa kwamba ndo amesaidia kupublicize hilo jambo. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanasubiri mpaka Jumamosi baada ya kuanza hizi taarifa sijui imevuja, watu ndo unaona sasa waka umezidi, watu wanataka jezi zao. Sio? Kwa hiyo inawezekana, ndio maana watu wa media mnajua kuna wakati tunasemaga hakuna publicity mbaya. Kila publicity ina faida zake.